Huu ni mkutano wa mkoa wa Ubungo kichama, na muda wangu ni mdogo sana, na kwa sababu leo ni ufunguzi wa mikutano yetu katika mkoa wa Dar es Salaam na tumeanza mkoa wa Ubungo, ninayezungumza ninaitwa Ernest Mgawe na ndiye mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kibamba. Lakini pia ikumbukwe 2020 niligombea ubunge wa jimbo la Kibamba, na nataka niwahakikishie kwamba nilishinda, kwa sababu jimbo la Kibamba ndio jimbo la mwisho kutangaza matokeo kwa Tanzania yote. Tulishinda, lakini wakatokea wabaya, akatokea mbaya mmoja akatoa amri na tukaamua kupokonywa na kuibiwa kura zetu. Kwa maana hiyo, ninaomba nichukue nafasi hii ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba na wananchi wote wa jimbo la Ubungo, kwa sababu ninaamini kwamba wako mliotoka siku ile mkaenda kutupigia kura, wako waliokatishwa tamaa kwa sababu ya utawala mbovu wa Chama cha Mapinduzi, walitegemea kwamba hata kama wakienda kupiga kura bali tutaendelea kuibiwa. Wako walioomba Waislamu kwa Wakristo. Niwashukuru sana kwa kura zenu ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jambo la pili, niwashukuru nyinyi wananchi wachache ambao mko katika mkutano huu na wengine wako maeneo mbalimbali. Asanteni sana kwa muda wenu, asanteni kwa kujitoa kwenu. Ninaamini kwamba tunayozungumza kila mmoja atakwenda kuyasikiliza na kuyafanyia kazi. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Ubungo kichama, wananchi wa jimbo la Kibamba pamoja na jimbo la Ubungo, chama chetu cha Chadema kipo na kinasimamia misingi minne, na kwa sababu ya muda ambao ni mchache, nitaomba nitasimama katika msingi wa kwanza ambao ni msingi wa haki. Ninaamini kwamba Chadema inapenda haki. Chadema inasimama katika misingi ya haki. Chadema inafuata na kuamini kwamba lazima iwatendee Watanzania haki. CCM katika upande wa haki ni chama katili. Ni chama katili. Ninaomba niwaambie jambo moja. Hapa tulipo palikuwa na msikiti. Ili kanisa lilikuwa ni kubwa, lilikuwa limeishia maeneo haya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama katili ilibomoa msikiti mahali hapa. Iliamua, ndugu zangu wa kanisa wakaamua kupunguza. Ndio maana ninasema kwamba chama hiki ni katili. Sasa ngoja nikwambie, maeneo haya kulikuwa na nyumba za wananchi, na laiti kama CCM ingekuwa inathamini na kujali haki ya Watanzania, isingeweza kubomolea wananchi nyumba zao na hasa nyumba za ibada. Jambo la kushangaza na jambo la kusikitisha, sehemu ambapo palikuwa na nyumba na makazi ya Watanzania, wakazi wa jimbo la Kibamba, leo wameenda kujenga kituo cha mafuta. Ndio maana nasema CCM ni chama katili, hakipo kwa ajili ya kutenda haki kwa Watanzania, hakipo kutenda haki kwa wananchi na wakazi wa jimbo la Kibamba. Hivi kama kweli waliona kwamba kituo walichojenga, kwa nini wasingewachia wawekezaji ambao walikuwa na maduka yao pale? Leo wameenda kujenga kile kituo cha mafuta, na kituo kingine kinajengwa pale Luguruni. Lakini cha kusikitisha, kuna baadhi ya vituo vya mafuta ambavyo vilibomolewa, lakini leo kuna mwekezaji, ninasikia kuna kiongozi mkubwa ndani ya serikali ameenda kujenga eneo lile. Nataka niwaambie jambo moja. Mimi binafsi siwezi kwenda kununua mafuta pale kwa sababu eneo lile ni eneo ambalo lilikuwa ni Watanzania ambao walimwaga damu zao. Wako waliokufa kwa sababu ya presha, walikufa kwa sababu ya sukari, kwa sababu walibomolewa pale.
Sehemu ambayo unaweza ukajisikia kwenda kununua mafuta eneo lile ambalo wananchi walibomolewa, msikiti ulibomolewa, kanisa hili lilipunguzwa. Ndio maana nasema CCM ni chama katili. Ndugu zangu, Chadema ni chama ambacho kinajali haki za Watanzania. Ukiacha hivyo, kesi zimeendelea. Ninaamini katibu mkuu atalizungumzia hilo. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, ninaomba niwaombe sana. Chama hiki ndicho chama ambacho ni tegemeo, ni chama ambacho kinafuata na kuangalia haki za Watanzania, ni chama ambacho ni tegemeo kwa ajili ya Watanzania. Na sasa hivi tuna mipango mbalimbali. Kati ya kazi kubwa ambayo ni kupaza sauti kwa ajili ya kudai katiba mpya na tume huru. Viongozi wenzangu wamezungumza hapa, wanasema kwamba wanatushangaa tunapowaita wabunge wa CCM au madiwani eti waheshimiwa. Wale ni wezi kama wezi wengine, na ndio ambao wanafanya taifa hili linazidi kuangamia. Maisha yanazidi kuwa ni magumu kwa sababu tunatawaliwa na chama ambacho ni katili. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu na wananchi wa jimbo la Kibamba, niendelee kuwaomba tuendelee kupaza sauti zetu, tuendelee kupaza sauti zetu kuhakikisha kwamba taifa letu tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu ya muda wangu ni mdogo sana, ninaomba niishie hapo, lakini tarehe 8 ya mwezi wa 7 tuna mkutano pale njia panda ya shule, mkutano wa jimbo la Kibamba. Naomba niwaalike mahali pale, na mimi tutaongea mambo mengi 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 sana, pamoja na changamoto ambazo ziko ndani ya jimbo la Kibamba, changamoto za barabara, changamoto za maji,